Bana, tuko na Babu Tale, manager Diamond Platnumz. Babu Tale, mambo vipi?
Ah, fresh kabisa.
Bana, hongera sana kwanza kwa kufanikisha Wasafi Festival kuisha salama na kumleta msanii kama Wizkid, Tiwa Savage, lakini leo pia kulikuwa na press kati ya kina Diamond na Tiwa Savage, Wizkid. Lakini sasa inasemekana kwamba Wizkid toka amekuja kuna ngoma ambayo tayari imeshafanyika kati ya yeye na Diamond. Sasa so far imekuwaje wewe kama manager, imekuwaje ngoma kufanyika ndani ya siku moja?
Ah, mipango hupangwa mwaka lakini unafanyika siku moja, ila maneno mengi huleta fitna, tusubirie. Wanasema kama ipo ipo. Within these 2 days watajua. Siwezi kuongea sasa hivi, ni mapema mno.
Lakini ni kweli kwamba kuna ngoma ambayo imefanyika siku hii toka Wizkid amekuja?
Of course, maana nakwambia within these 2 days watajua, kwa sababu sisi hatunaga kulemba. Ikiisha kama ipo, ikiisha uje imetoka.
Okay, sasa hapa baada ya press pale ulisema kwamba baada ya hapa Wizkid na mtaelekea Zanzibar timu nzima. Sasa ni Zanzibar ni kwenda tu kusurvey au kuna video ambayo inaenda kushutiwa hiyo nyimbo?
Tumemaliza show jana, juzi, jana tulikuwa tunafanya after party, leo ndo timu inaelekea Zanzibar kuchill. Ile kazi ilikuwa ni ngumu, kazi ya kuzuia mvua, kazi ya kuleta jua. Vitu vyote hivi ni process as I told you before.
Oh, ni masuala tu ya matembezi na utalii, sio kwamba kuna video ambayo inaenda kushutiwa kule.
No, pia Wizkid anashoot nyimbo yake yeye mwenyewe mbili, amesema mbili, so they have like 3 to 4 projects. Kwa director Kenny pia ameondoka leo, na alikuwa anaongea na director Kenny kabla hajaja huku kupanga hizo video zake.
Okay, pia Wizkid alisema kwamba atafurahi sana kama Diamond pia atamsupport kwenye tour yake ambayo waga anaifanya nje ya London, Nigeria. Sasa mpango upo pia wa Diamond kwenda kufanya shows kule.
We born to lift up each other. The guy came, wametusupport na sisi wakituhitaji tuna support. Ni tumezaliwa kupelekana wenyewe kwa wenyewe juu, sio? That's it.